Uwanja wake. Waislamu wametulia, wanataka kukusikiliza. Nafasi mmepata kupitia mimbari ya vetenari. Simama yale ulikuwa ukiniambia useme bila ya wasiwasi, bila ya hofu. Baada ya hapo tutamkaribisha Ummu Kulthum naye aongee. Ummu mwanangu, nakuomba uongee na usiwe mwoga, usiogope chochote, na Waislamu waliokuwa hapa leo watakusaidia inshallah. Umeelewa mwanangu eh? Hebu mafundi wetu wa mitambo, mnapendekeza huyu bwana akae hapa alipo au asimame? Asimame eh? Waislamu wanasema wao ndio mafundi wa mitambo, wanataka asimame. Hapa njoo karibu kaa. Wacha mimi nikae upande wake. Wacha mimi nikae na Ummu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tambulisho unaitwa nani?
Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotambulishwa na shehe wetu Sheikh Kishki, kwa jina naitwa Salum Sagalo, natoka Shinyanga.
Sauti yako. Ongea kidogo kwa sauti ya juu.
Natoka Shinyanga, napatikana katika msikiti ambao ni wa Sheikh Muhammad Isa, ndio napatikana msikiti ule, nasalia pale na wanangu wamesoma katika shule ambayo inamilikiwa na huo msikiti Masjid Faruk Shinyanga. Ni kweli masuala haya yameanza kunipata mimi mwaka 2005 bila ya kutambua mimi, bila ya kutambua kwamba nina vita kama hiyo. Ni vita nisiyoiona, lakini ndio imeanza kunishambulia mwaka 2005. Mwaka 2005 mama wa watoto hawa, Mama Kuruthumu na dada yake na Kuruthumu, niliachana naye nikazaa naye watoto wawili. Kuruthumu ndio mdogo, Zainabu mkubwa. Nilioa mke mwingine kutokana na tabia za yule mama, nilishindana naye kuelewa ukweli, yeye ni mgumu sana, hataki kusali, anapenda mambo ya kishenzi shenzi ya kiibilisi. Kaona basi hapa nilipotea mlango, nikaamua kuachana naye, nikaoa. Nikaoa binti mmoja mwenye asili ya hapa Dar es Salaam kwao Tandika. Wazazi wake walikuwa wakifanya kazi mgodi wa almasi Mwadui mwaka 98. Kaweza kumuoa, nikazaa naye mtoto mmoja. Baada ya kuzaa yule mtoto kamnyonyesha miezi 9, yule mama akawa amefariki. Nilipooa, mama yake pamoja na bibi yake walinifuata kunishambulia kwa maneno, yaani huyo mzazi mwenzangu na bibi yake aliyemzalia mama yake. Wakanifata wakaniambia, bwana, umeoa, umenuia mfupa, umemeza mfupa bila kuunuia, hivyo utakukwama na utapata hasara kwa hali yoyote ile, hata kwa uchawi, ima kwa sumu. Hapo sasa nilikuwa na fikira kwamba nifanye fikira ya kumrudisha mzazi mwenzangu tuweze kuwalea hao watoto. Kwa maneno kama yale pale, kafikishiwa mdogo wangu ambaye humu yupo. Wa kwanza kufikishiwa hayo maneno ni mdogo wangu, kaenda kumuona mtoto wangu ambaye ndio huyu hapa mnayemuona hapa mbele. Ilikuwa mwaka 98 ndio alizaliwa huyu mtoto. Katishiwa maneno kama hayo, mwambie kaka yako kameza mfupa bila kuunuia, hivyo utamkwama na atapata hasara Na akapewa na barua, mdogo wangu akaniletea barua hiyo, imeandikwa hivyo hivyo. Anasema kwamba tutahakikisha sisi unapata hasara na tunakuua, hata kama tutakuua kwa uchawi, hata kama kwa sumu, tukishindwa kwa uchawi. Maandishi nilivyoangalia mkono ule aliyeandika ni huyo mzazi mwenzangu, nikautambua ni mkono wake. Barua ile nilikaa nayo, akafanya fitina zake kama walivyo wakina mama, ubaya wao. Kanivizia sipo mimi, kaingia ndani, kasachi sachi, kachukua ile barua kaondoka nayo. Nikabaki na ushahidi ambao ni mwepesi. Na hapo aliifuata hivyo baada ya kugundua kwamba ile barua kumbe mimi nimeihifadhi. Aliniita katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Shinyanga, akidai kwamba nimemtelekeza na mwanaye. Nikaenda nikaitikia wito ule, tukakaa, akidai kwamba mimi nataka nipewe talaka, amenitelekeza, hataki kuleta matumizi ya huyu mtoto na nini. Mimi nilikaa na wazee wangu, wakaniambia, bwana, usidhihirishe kwamba huyu unampa talaka, atakusumbua. Serikali hii inaongozwa kwa kikafiri, atakusumbua, utauza kila kitu kwamba mgawane. We sema kwamba huyo ni mke, unamtambua ni mkeo, na ukaseme kwamba mimi nimemfuata. Bibi yake ndio alikuwa kiongozi wa yale mambo, kwamba akisema kwamba mimi nataka mjukuu wangu ampe talaka, sababu hazieleweki. Ilipofika upande wangu mimi nikasema kwamba naomba aandike barua huyu mzazi wangu mwenzangu aandike barua, alafu nitakuwa niko tayari kujibu. Kama atashindwa kuandika barua, sipo tayari kujibu. Akaandika kabarua, haka kanatosha, ndiyo. Basi nikasema kwamba mimi nimeshindwa kwenda kwa wakwe zangu kwa sababu nimetishiwa mimi kuuawa na ushahidi ninao. Mtu yoyote mwenye akili yake hawezi akasogea pale kwa vitisho kama hivi hapa. Nimetishiwa kulogwa, nikikoswa kwa kulogwa kwa sumu nitanyweshwa. Nikaitoa ile barua nikampa katibu akawasomea. Mzazi mwenzangu akaikimbilia ile barua kuinyakua. Nikawahi mimi nikaikamata ile barua, akawa ameshikwa pale akarudishwa, na baraza ndipo lilipoishia pale. Wale wazee tena pale wakashindwa kwamba waamue vipi. Ukweli wameshauona. Wakaniambia, bwana wewe, haya maswala kwa vile wewe umetamka kwamba wewe umemfuata mkeo, ni maswala haya ya kindugu, kayamalizeni kwanza, mtatupa taarifa kwamba mmefikia wapi. Nikaondoka, wala sikukaa nao tena kuongea nao. Ndipo alipokuja sasa pamoja na huyu mtoto kumleta, akamleta mwanao, kaa naye, mimi siwezi tena maisha na wewe umeniadhiri sana, wewe ni adui tu. Akaondoka, tukawa tumeachana naye. Nikampa talaka yake akaondoka, wala hakukaa eda, alikataa. Eda kitu gani? Mi naondoka, nikiondoka hapa eda nini? Basi tukawa tumeachana hivi.
Alikuletea akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 3, umri wa miaka 3. Nikakaa naye, ilipofikia mwaka 2005 akaja anadai kwamba anakuja kuishi na wanaye. Mimi nilimpa masharti magumu mawili. Nilimwambia kwamba kauambie mto huu, mto Mhumbu ambao ndio natumia ile shule ile inayomilikiwa na Masjid Faruku ya Shinyanga, Mhumbu Islamic, ni mto ule. Uambie yale maji kule yanapeleka, Ule mto uweze kuyarudisha kule yanakotoka, yatembee yarudi kule yanakotoka. Likiwezekana hilo, nitakubaliana na ombi lako. La pili, sharti la pili, ukaombe msamaha kwa babangu mzazi, na baba yangu eshafariki kipindi hicho. Hivyo akaelewa kwamba huyu bwana anitaki na hapa tena sina maisha. Siku iliyofuata baada ya mazungumzo hayo nikamwambia kwamba wewe kaa hapa kama wageni wengine wanaokuja, wewe ni mzazi mwenzangu, hivyo kaa chumba kile pale kwangu hapo, kaa chumba kile pale, ongea na wanao, pika pale, mimi nikawa nakula hotelini. Ndio kosa langu kubwa kabisa nilipolipata kumpa nafasi hiyo, kwa sababu sikujua ubaya aliyokuwa nao. Kesho yake akamuuliza yule binti yake mkubwa Zainabu, Zainabu, baba yako na mimi ni nani unayempenda? Wakiwa wao tukatoka shule hapo. Yule mtoto akaeleza kweli, mimi nampenda sana baba yangu. Baba yangu kaweza kukaa na mimi, naumwa, ananisomesha, naishi vipi, baba anajua mazingira yote, lakini we mama huyajui, nakuchukia sana kwa hilo, na sababu iliyokutoa hapa mimi sijui, sikupendi kabisa kwa hilo. Mama mtu alitikisa kichwa hivi kama robo saa, kwa mujibu wa mwanaye. Akamuuliza swali la pili, baba yako unapoenda shule anakupa hela? Hela, akajibu kwamba hela haina umuhimu sana, kwa sababu shule tunakunywa chai, tunakula mchana, narudi jioni, narudishwa na gari jioni. Hivyo nakuwa hela. Na pale shuleni kuna mazingira kwamba hakuna mtoto kuleta kitu kinachotoka nje na shule. Huduma yote inapatikana pale shuleni, ndio nidhamu ya shule. Hivyo ananipa siku amejisikia kunipa, kama hataki kunipa basi haina hata umuhimu. Akasema sawa. Ilikuwa jioni hiyo, wakalala. Tulivyoamka akamchukua binti huyu ambaye kipenzi chake kwa muda ambao niliishi naye alionyesha wazi yule binti mkubwa ampendi kabisa, akawa anampenda sana huyu mdogo. Akaondoka naye huyu kwa njia ya kumuiba mimi bila kutambua. Nimetoka katika mihangaiko ya maisha, yeye akamchukua mwanaye akaenda kwa bibi yake. Kwa bibi yake kule, huyu mtoto akakalishwa, akaambiwa kwamba njoo, akakorogewa chai, akapewa ile chai. Chai alipiga fundo moja tu, chai ikamshinda. Wakamuingiza kwenye chumba fulani hivi, yeye mwenyewe anasema akawa hajielewi. Wakamwambia kwamba sikiliza mwanangu Kurusumu, unajua ndio nakupenda sana, na mimi nataka unisaidie kwa baba yako na kwa dada yako, utusaidie. Baba yako yule pale ni mbaya sana. Anasema hivyo bibi yake na mama yake na huyu mtoto, mama yake na huyu mtoto, bibi yake ndio anaongea. Utusaidie kumloga huyu baba yako. Yeye aliweza kumloga mama yako mpaka akaondoka hapo. Hivi unajua historia ya kuondoka mama yako? Kumbukeni Waislamu pale anakuja kumwacha na umri wa miaka 3. Kaja baada ya miaka 4, ana miaka 7 yuko la kwanza. Ndio anamwambia historia unaikumbuka sababu ya kutoka pale mama yako, kwa sababu kaondoka pale kalogwa na babako mchawi yule, wakishirikiana na dada yake na dada yako wewe, yani mtoto wake mkubwa. Hivyo ufanye kama nilivyofanya mimi, nikamwambia mwanangu, yani yule bibi mtoto wake, huyu mtoto ni mama yake mkubwa.
Akamwambia kwamba kama alivyofanya mama yako mkubwa, nilimwambia ampe madawa sumu, ampe madawa, amloge baba yake afe ili mimi nipewe cheo. Kama utaniona siku ya utambulisho. Akamwahidi siku ya utambulisho ataweza kumuona cheo chake katika uchawi. Wewe unajisikiaje haya maneno? Huyu mtoto anasema ni sawa sawa. Basi tunakuomba utusaidie kwa hilo. Tunataka baba yako afe, mama yako nani, dada yako afe na yule mdogo wako afe. Alafu kwa sababu wale walikataa uchawi, walikataa wote uchawi wale. Hivyo akawa ameondoka huyu mtoto, karudi nyumbani, akawa na umwa umwa. Kesho yake yule mama akaondoka, mama yake na huyu akaondoka. Yeye tulivyoachana akawa naishi Mwanza. Akaondoka Mwanza, akawa na umwa umwa huyu. Nikampigia simu, bana mwanao anaumwa, umeondoka naumwa, njoo bana umuone, mimi sijui shari ambayo imeandaliwa. Hakunijibu, yaani kwamba hakuja, hakutaka kuja wala kutaka kujua maendeleo yake. Kifuatacho kwa huyu binti ambaye kabla hajaondoka siku ile ametoka kwa yule bibi yake, na huyu mtoto wamemnywesha na nini, wamemwambia mambo ya kichawi na madawa akampa. Na huyu binti kweli akawa ameweka kwenye chai, akamwanzia dada yake kwa maelekezo yao kwamba uanze na dada yako, afu atafuatia baba yako, afu atafuatia yule mdogo wako, wafe hawa. Mama yako hajaishi pale kwa sababu hao wachawi na uchawi waliukataa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuja na kufuatilia wewe na kuangalia, je, unatekeleza yale ambayo tumekwambia? Kila siku nitakuwa nakuja. Basi wale kweli wakaendelea kuwa wanakuja usiku kichawi, wanawasiliana vizuri na mtoto wao. Imeenda hiyo hali, wamempa huyu madawa, akawa naumwa, kuumwa sana. Nimetoka mimi katika shughuli zangu mihangaiko, nyuma huku huyu hapa anacheza, anacheza cheza, anasema mtalijua jiji, mnaumwa hivi tu na bado bado mnaumwa hivi tu. Ana furaha kabisa.
Samahani Mzee Salum, wakati wewe unaumwa na mtoto wako mwingine aliyekuwa anakucheka anakwambia mtalijua jiji ni nani?
Na huyu hapa anaumwa dada yake.
Umu Kulthum huyu mdogo ndo anatamka maneno haya kweli? Ulisema hivyo? Mambo ya zamani, wewe sema kweli. Ulisema hivyo?
Nilisema, niliambiwa na mama niwe nawaambia hivyo.
Vipi?
Ndio nilisema, niliambiwa na mama niwe nawaambia hivyo. Wakisema tu hivi kama wanaumwa nawaambia hivyo.
Ukawa unawaambiaje?
Ninasema hivyo tu.
Vipi ulisemaje? Rudia.
Nilisema hivi, nadhani ni hivyo tu na bado mtalijua jiji.
Haya, jiji la Shinyanga lakini sio?
Haya. Baada ya hapo mimi nimerudi nyumbani, wakanielezea Kulusumu ana sisi anatucheka, anacheza cheza, anasema kwamba utalijua jiji. Kwa hasira niliyoipata, wewe unapata sababu gani ya kufurahi wenzio wanaumwa, dada yako anaumwa, mdogo wako anaumwa, hali hii hata kuinuka hawawezi, wewe unafurahi na nini? Una nini? Ndio akalia sana, alitanguliza akalia sana huyu binti. Akasema kwamba baba, naomba nikueleze ukweli juu ya matatizo ya hawa na matatizo yako pia.
Kwa hiyo ndipo alipoanza kufichua siri.
Ndiyo. Nikamwambia sitakupiga mwanangu, kama upo msaada huo utatusaidia sisi kutueleza na nini kutoa siri, mimi nitakupenda sana, lakini kama utatoa siri utakuwa mbali na sisi na tutakufukuza hapa. Akasema kwamba baba, matatizo yote haya anayapata dada ni kwa sababu alikataa kulisi mikoba ya mama, yani uchawi.
Walimpa testi akiwa na siku 7 baada ya kuzaliwa, siku ya 7. Baada ya kupita zile siku 7 wakampa testi. Walikuja na vitu viwili, mzizi wakamshikisha mkono wa kushoto na udongo mkono wa kulia. Mkono wa kulia aliukamatilia ule udongo, hakuuachia. Kwenye mzizi akaachia.
Akiwa ana umri wa siku 7, mtoto mchanga kabisa.
Siku 7. Siku 7. Basi pale wakawa wamejua kwamba hapa tumekosa. Wakawa wanamchukia yule mtoto. Siku ya 40, siku ya 40 toka azaliwe, imepita 40, siku iliyofuata wakampa testi tena ya pili. Akashikilia tu udongo kama kawaida, mkono wa kulia, mkono wa kushoto ule mzizi anauachia. Wakamchukia sana. Ndio
Kwa hiyo hii siri anakupa huyu,
ananipa siri sasa huyu na mama yake.
na huyu kapewa na ha?
Kwa hiyo testi ya tatu tena na ya mwisho, kwanza hapo ya pili hiyo wakamkalisha kwenye, wakawa wanamkalisha, wakamvunja mgongo. Akiinama paka leo hivi alikuwa na kibiongo kikubwa sana, kwa sababu bado umri wake wa kukaa ulikuwa bado. Wakamvunja makusudi kwa sababu kwamba hili sio la kwetu, tumuharibu huyu. Kwa mujibu wa mwanae ananieleza mimi, na jinsi alivyopewa yale madawa na nini, na kuambiwa kwamba wewe bwana ushirikiane tumuue baba yako, dada yako na mdogo wako, afu mama aje akae hapo kama nilivyofanya mimi. Si unaona hii nyumba nimelisi na nimekuwa mchawi mkubwa, kwa hiyo kae ufanye hivyo. Akalizika kabisa na yeye akakubali. Lakini sasa anasema hivi, baba, kwa mujibu huo baba, mimi nakuhurumia wakati mwingine, wakati mwingine naona ni sawa tu kufanya hivyo ufe. Kwa hiyo ndio
Subiri. Kwa hiyo mtoto wako Umm Kulthum wakati mwingine damu nzito kuliko maji, anakuhurumia kama baba yake katika kushirikiana na mama yake na bibi yake ili wakuondoe wewe.
na
Wakati mwingine anasema liwalo na liwe, bora afe, sio?
sawa sawa, wa kazi gani?
Kulthumu kweli eh? Kweli.
Ndiyo, ni ukweli.
Baada ya hapo
Labda tunaomba tukuulize, je, hajawahi kukupa msaada wote jinsi ya kuwadhibiti hawa wachawi?
na ni bado mapema nafika huko. Na waombeni Waislamu mvute subira sana, kwani
Anatoa maelezo miongoni mwa siri kubwa kabisa ambayo binti kazitoa kumwambia baba yake. Wachawi wanaogopa baadhi za sura katika Qur'ani, wakasema kuna silaha kwenye Qur'ani hizi bana zinatisha. Huyu mtoto akamwambia baba yake. Sasa mimi ndio maana wakati anazungumza kipindi kingine namchomekea maswali ili labda yale ambayo angeelezea baada ya tano angeyajibu kwenye swali lile, tukawa tunafupisha muda kwa ili tumsikilize steering mwenyewe.
sawa sawa
Haya, anasema alikuwa steering zamani lakini sasa hivi sio. Kwa hiyo tunaomba hatukuchoki utu, kwa sababu Waislamu wote tunaona hivi wote wana kazi zao, wanataka kurudi, wanataka kwenda kula wengine. Utumie kufupisha kidogo ili tumsikilize na aliyekuwa steering.
sawa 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 sawa.
Sawa baba eh?
Baada ya maelezo hayo akaniambia kwamba lakini hudumu sasa na swala na udhu kila wakati, huyu mtoto
Nani sasa anakushauri hivyo? Kulthumu sasa baada ya kutoboa siri anamwambia baba, ili mama na bibi na wengine wote duniani wasikuweze, kitu cha kwanza naomba udumu na sala na udhu.
na udhu.
Sasa tutajua Kulthumu kasoma chuo gani na udogo wake wote huu akajua kuwa sala na udhu ni silaha kubwa. Atatuambia mwenyewe. Lakini
Kwa nini unasema hivyo? Akasema kwamba siku ya utambulisho natambulishwa mimi, walikuja wachawi wengi sana hapa nyumbani, nikaambiwa kwamba usiwe unakaa na udhu, tunashindwa kukufikia wewe.
takbir, takbir!
Ndio
Silaha tunazo wenyewe Waislamu.
Na wakampa madawa ambayo sisi tusiweze kukaa na udhu wala kusoma Qur'ani. Akawa ananipa sasa siri kwamba kwa faida yetu sisi Waislamu tudumu na vitu hivyo. Akasema kwamba tuwe na udhu, tudumu na udhu, tudumu na swala tano, na tudumu kusoma Ayatul Kursi na aya inayofuata, Surati Nas, Farak, Ikhlas na Radi, Surati Radi na Surati Kaf.
Waislamu, Chuo Kikuu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeelezea kinga kuu kabisa, Ayatul Kursi. Shetani Ibilisi mkongwe alipokamatwa na Abu Huraira wakati analinda sadaka za Waislamu mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, akamwambia leo ninakupeleka kwa Bwana Mtume. Akamwambia ninakupa siri, lakini naomba usinipeleke kwa Bwana Mtume. Akasema utakaposoma Ayatul Kursi ujue mimi na wanangu hatuwezi kukufikia. Kesho yake Mtume anamwambia, wewe sahaba mkubwa Abu Huraira, siku tatu unachezewa na shetani. Anasema Mtume, kwanza kumbuka nilimchapa sana kwa viatu vyangu, alafu pia kanipa siri. Alipomtajia siri yenyewe, silaha kuu Ayatul Kursi, Mwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama hakika yake ni muongo sana, lakini katika hili kasema ukweli 100%. Na aya inayofuata na kusudia ni mwisho wa suratu Al-Baqara, amana rasulu, ambazo imekuja hadithi sahihi atakazozisoma Ayatul Kursi na amana rasulu mpaka mwisho, hakika ni ulinzi tosha kwake usiku kucha. Ama qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi, hizi zinajulikana, almuawidhat zinaitwa, ni kinga ambazo Mtume aliteremshiwa. Lakini kuna sura moja ambayo wengi wetu tumeghafilika nayo, leo mtoto wa kike anaitoboa, skadi kubwa, nyuklia ya mashetani na wachawi na wanga, wapige suratu Radi, na mtoto mwenyewe anathibitisha na atasema yeye mwenyewe.
Anasema kwamba Surati Radi inaposomwa inakuwa kama shoti ya umeme, inaunguza kabisa, tunakuwa hatusogei, hatukupati wewe.
Takbir.
Washauri wasiwe wanasoma sura hizo tulizokwambia, wasisome, tunashindwa kukufikia tukafanya mambo yetu. Anatoa siri sasa. Hivyo mitihani kwa kweli ni mingi iliyonipata toka 2005 mpaka leo 2011. Kwa ufupi nisiwachosheze.
Naomba unielezee, wakati mnatoka Shinyanga mnakuja Dar es Salaam kuja kufanya tiba, wanga inaonekana walituma skadi kuwapiga hawa mpaka maeneo ya Dodoma, walijikuta wanapandisha wanazimia, na pesa walizokuwa nazo kama 300,000 zikapotea katika njia ya kutatanisha, kwa sababu wanajua sasa hivi tiba ni pesa, si ndio eh? Naomba hilo tu ulikamilishe kwa Waislamu, alafu namuona Mwalimu Ansari anataka kuuliza maswali mawili matatu, kisha tutamkaribisha steering wa zamani Ummu Kulthum
Tulipoiandaa safari kuja huku, akapandisha jini, likapanda jini la yule mkubwa. Akasema kwamba mna safari lakini mnaificha ficha, sisi tunaijua na tunahakikisha hiyo safari hamwendi kwa hali yoyote ile. Kaipanga kweli safari, hatukuaga hata jirani, tukaondoka. Tumejiandaa vizuri, tunafata matibabu ambayo yanakubalika katika sheria, ambayo yanapatikana huku kule kwetu ni muhali, hawapo. Kama wako wengi jamani, wenye ujuzi, wenye tiba hiyo, waende na mikoani wasaidie. Shinyanga kama mnavyoijua, Shinyanga kama Shinyanga kitaifa, makafiri wanakubali. Wanakubali kwa ushirikina. Shinyanga imezidi na wanauana sana. Hivyo tukapanda kweli basi. Tulivyofika Dodoma, tumeikaribia Dodoma, watoto wawili wakapandisha, na kupandisha kwao wanaanguka afu wanazilai wana ndani ya basi.
ndani ya basi.
Konda na dereva na abiria wasema bwana, hao wanaumwa, hatuwezi tukatembea na wagonjwa, wapeleke hospitali. Mimi tatizo nalijua, nikashuka nikawashusha, wakanisaidia pale na kutoa begi langu na nini.
Nikawasomea Ayatul Kursi kama robo saa hivi, wakafumbua macho, tuko wapi hapa ninyi? Ndivyo wanavyokuwa wakizindukia.
Ndio mara yako ya kwanza kuitumia silaha uliopewa na mtoto wako, au ulikuwa unaijua kabla hapo?
Nilikuwa sijui, lakini alivyosema pale na nikawa natumia, hata wakituchezea natumia vile, natumia, nasomea maji na kunywa mengine, tunaoga, lakini tunaogea ndani, sio chooni. Tunaamka yani matatizo hayo yanaondoka, lakini ndiyo matatizo ya kila siku, ya kila wakati. Mnalitoa ili wanakuja tena wanabandika.
Kwa hivyo Dodoma ilibidi mteremshwe.
Dodoma tulivyoteremshwa na nikawasomea, wapi sasa twende jamani? Hela sina. Na nauli ndio tulikata ya moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, tumekwama hapa. Twendeni msikitini. Yule binti mkubwa anasema twendeni msikitini, ikumbuke baba ile ndoto nilikwambia imenijia mimi siku saba. Imenijia siku saba.
Aliota ndoto gani?
Aliota anasema kwamba ameota tumesafiri kwenye meli baharini, lakini ile meli tunafika katikati inazama. Siku ya saba akainuia kwamba naomba nielewe ukweli wake. Akalala. Kaamka kaomba vile vile, tumefika tena katikati pale ya bahari, meli inataka kuzama, tukajitupia, asema kwamba sasa tutoke tuogelee. Tukaogelea ufukweni, tulivyovuka tukawakuta kundi la Waislamu wanatupokea. Ndoto hiyo imemsumbua muda wa siku saba mfululizo. Ananiambia sasa pale, unakumbuka ile ndoto baba nilikwambia twende msikitini, Waislamu si walitupokea na hili jahazi ndio hili limekwama, sasa twende pale. Tukaenda katika msikiti almaarufu wa Gaddafi
Msikiti wa Gaddafi, msikiti mkuu uliopo Dodoma.
Dodoma, ambao unamilikiwa na taasisi ya BAKWATA.
Naam.
Tukasaidiwa pale, tukakaa siku mbili, tukawa tunakula tunalala pale. Siku ya pili wakatupatia nauli ya kutufikisha hapa.
Kwa hiyo mkafika Dar es Salaam kwa msaada wa Waislamu wa msikiti mkuu wa Gaddafi uliopo jijini Dodoma.
Naam.
Naomba nikuulize swali, kwa upande wangu itakuwa ni swali la mwisho na mwenzangu nadhani atakuwa na maswali yake, lakini naomba yasiwe magumu. Swali langu kwamba wakati nilikuwa mihrabuni ndo najiandaa kupanda mimbarini, ulinigusia swala la fisi. Kuna fisi alikukabili uso kwa macho. Hebu waambie Waislamu, fisi ilikuwaje swala la fisi?
Nililifupisha. Mimi katika shughuli zangu nafanya biashara, masika inapofika naenda kulima. Wakati navuna mpunga, siku moja nimetoka kuvuna nikiwa na huyu binti na mdogo wake, yule mkubwa alikuwa shule. Tunarudi njiani, jua linataka kuzama hivi. Nyumbani tumekaribia, tupo karibu na reli. Nikakutana na fisi, yani ni hapa hapa karibu. Naendesha baskeli mimi, iliniijia mimi, nikasema tu audhu billahi minashaitani rajim, nikasoma suratul Kauthara, nikamlenga yule fisi. Fisi mwenyewe akapisha. Nikafika paka nyumbani, kesho yake siwezi kuongea hata kidogo, kupepesa mdomo kwa hali yoyote siwezi, na nina maumivu makali sana. Taya hizi zimekamatiliwa hizi, ni kama umegundishwa na super glue sijui kitu gani. Namwambia sasa huyu mtoto, kwa sababu siri nyingi kasema, na tunajua adui yetu kwa njia ya kumwandikia barua. Anasema hivi, baba, tunakushikisha adabu, ndivyo nilivyoambiwa. Siku tatu usile wala usinywe.
Yaani uliposhindwa kuongea ilibidi umlaumu mtoto wako kwa kumwandikia barua. Ushakuwa bubu manake, sio eh?
Nimeshakuwa bubu, naongea nao kwa vitendo.
Kwa hiyo majibu akakupa kuwa,
Akatamka yeye sikusikia nasikia, akasema kwamba tunakushikisha adabu muda wa siku tatu, usiweze kunywa wala kula.
hebu subiri kidogo. Umu Kulthum, yule fisi ulimtuma wewe? Hebu katoka wapi?
Mama usiku.
Allahu Akbar. Wewe mama anatisha. Mpaka anakuja katika umbile la fisi. Baada ya siku tatu baba
Baada ya siku tatu yule mtoto akaniita na hali ya kuwa ananifokea kabisa.
Kulthum mwenyewe
Ananiambia wewe Njoo hapa nikuzingue hapa, au hutaki niondoke? Yuko fast anataka kutoka. Namuita njoo njoo njoo. Nikakaa akaniambia bubu, namuita njoo.
Wewe wakati huo bubu.
Akaja akaniambia kaa, angalia hivi, fanya hivi. Basi alichofanya alinikabili, akanitizama, akaniambia geuza shavu hili la kulia, akanitizama. Nilichokuwa nakiona kwake, akapuu hivi macho, anatizama yale macho yanacheza hivi kama mshale, faster kabisa. Nikasikia upande huu ni kama nguo ulikuwa unaitatua kwa kiwembe. Ta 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 ta. Akaniambia tayari huko geuza. Nikageuza. Na huko vile vile akafanya design hiyo. Kisha alipomaliza akasema kwamba bwana we inuka, nenda kale sasa. Nikaweza kupiga miao, nikaweza kula, nikaweza kufurahi. Akatoa siri nyingi tena pale.
Basi tunaomba hizo siri nyingi atatuambia yeye mwenyewe. Lakini
Na baada ya hapo tena tukio lingine, alikuja bundi.
nani?
Bundi, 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 bundi.
Bundi. Haya bana, Bundi naye alishawahi kutembelea.
Ilikuwa usiku baada ya salati al-maghribi, nimekaa pale nje, akaja yule bundi, tumekaa wote mimi na hawa watoto. Akapiga lile bati analia kwa, akanifata mimi. Mimi nikakwepa kile kichwa. Nikasikia upepo mkali sana unanipitia. Kuangalia hivi alienda kidogo tu kapotea tena, walikuwa bundi wawili. Baada ya hapo, kesho yake tena siwezi kuongea. Na akanizingua tena kwa design kama niliyoieleza mwanzo.
Ngoja mzee Salumu, mara ya pili ulichukua muda gani hukuwa mwenye kuongea?
Siku tatu zile zile nashikishwa adabu.
Siku tatu zile zile. Naomba sasa nirudi kwa Kulthum. Ummu Kulthum, fisi alikuwa mama, bundi wawili, wewe ulikuwemo?
Hapana, sikuwemo.
Nani walikuwa?
Alikuwepo mama na mdogo wake anaitwa Sada.
Mama na mdogo wake anaitwa Sada. Sasa naomba Mwalimu Ansari, hebu uliza maswali mawili haya alafu tumkaribishe aliyekuwa steering. Na masha Allah, mimi nimempenda huyu kwa sababu ni hodari, alafu anaongea bila wasiwasi. Leo nataka ufichue siri na Mungu atakusaidia. Au unaogopa? Akasema yeye haogopi chochote. Hebu shika mic baba, hebu uliza.
Na Bwana Salum, umesema kwamba hukugundua mapema wakati unaishi na mtalaka wako, kugundua kwamba huwa ni adui yako.
Na
Sasa labda nikuulize swali kwamba hivi wakati wa maisha yako hajawahi hata siku moja akafanya jambo ambalo ukikumbuka kwa sasa ukitafakari inawezekana likaonesha dhahiri kwamba labda ameshawahi, pengine alikushawahi labda kuchukua athari au kukuwekea kitu fulani katika mwili wako?
kweli hayo yalikuwa yakitokea, lakini mimi bila kujua, kwa sababu adui yule pale anakuwa haonekani mpaka mwenye jinsi yake ndio anamuona. Kwa mujibu wa mtoto, aliwahi kuniambia tukio moja na mimi nikalikubali. Kuna siku moja alipika nyama, nyama ile mimi nilikataa kuila. Nikasema kwamba inanuka sana hii, inanuka sili mimi. Hajazaliwa hiyo historia ananiambia, na sijawahi kumwambia huyu mtoto. Ndio akaja kuniambia kwamba ile nyama ulikuwa unalishwa, akuinamishe mama awe ndio mwenye kauli. Lakini akashindwa. Akashindwa, ndio akaamua kukuua sasa.
Hili ni jibu la swali ambalo ameulizwa kabla ya kumgundua mke wako kuwa ni mwanga. Kwa vyovyote lazima kabla ya kumgundua kuna vituko ambavyo alikuwa anakufanyia. Baada ya kumgundua kwa vyovyote, mwanadamu mwenye akili atakumbuka kwamba kumbe hata mwezi fulani, mwaka fulani, kipindi fulani yaliyokuwa akinikuta atakuwa huyu huyu. Ndio jibu ambalo amelitoa. Ni kweli mengi alikuwa anamkuta, lakini adui alikuwa hamfahamu ni nani, lakini baadaye amemjua. Sheikh, hebu uliza swali la mwisho bwana. Waislamu wana hamu na Ummu Kulthum, mtoto wa Mtume Muhammad.
Ulisema Ustadh Salum, ulisema kwamba mlisoma surati Ra'd na baadhi ya aya ambazo ulizitaja hapa na baadhi ya sura. Wakati mnasoma, kwanza ulikuwa ni muda gani? Halafu mlijuaje kinachoendelea? Je, ulikuwa unawaona hao wanga wakati unasoma?
Safi.
Mimi sikuwaona. Baada ya kuniambia kutoa siri huyu mtoto, akaniambia kwamba baba, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe, mimi sitaki hao. Kwanza uchawi wao unaniumiza mimi. Unaniumiza, wamenibebesha kitu, wamenibebesha madawa ambayo nakaa nayo ubavuni hapa, mbavu zinauma. Na mfuko wake wananiambia kwamba ni ngozi ya binadamu, mtoto mchanga aliyezaliwa baada ya siku chache akafariki. Ndio wanashona ngozi ile pale, wanaweka yale madawa, mtu wa jicho la kawaida haoni. Kwa hiyo ninapotaka mimi taratibu wamenipa, nafanya, natoa zile dawa na wawekea. Kwa hiyo hata ukitafuta humu ndani madawa ninayowawekea huwezi kuyapata. Hivyo mimi sasa nitakuwa bega kwa bega na wewe baba. Wakija tu mimi nakubonyeza. Nikikubonyeza tunaungurumisha zile haya nimeshakwambia.
Takbir! Takbir!
Sawa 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 mama. Basi wakaja kweli, akanibonyeza yule mtoto, na sisi tumeshapata udhu vizuri, tukaanza kuungurumisha. Huyu mtoto tumesoma kama muda wa masaa 3, na ilikuwa saa 9 usiku. Saa 9 usiku ndio anasema saa za masaa hili.
Ndio muda wao.
Saa 8 kuelekea saa 9, saa 10 ikiisha tena fasta wanaondoka.
Unajua Muislamu kwa nini saa 10 wanakimbia? Adhana ya kwanza ya alfajiri, ambapo misikiti mingi adhana ya kwanza hawasomagi. Badala ya adhana wanapiga kelele ya kuamsha watu. Sasa zile kelele mtawafanya wanga waendelee kubaki katika majumba ya watu. Adhana ni muhimu sana.
Baada ya hapo kusoma kwa muda wa masaa kama mawili, saa 10 hatukuigusa. Kuruthumu akawa anamhurumia mama yake, yeye anamuona kwa vitu walivyomwekea, lakini ndio anakuwa kwao, anakuwa kwetu. Basi akawa anamhurumia mama yake, anamwambia kwamba si unaniona mwanangu navuka moshi kila kwenye tundu, na waka mimi moto naungua, waambie nimekufa, waache hawa. Akatuambia wameshakufa, tukaacha kuacha, kumbe ndio wamezidiwa. Nikaenda kusali zangu swalati subuhi, narudi mpaka saa 2 inafika, ndio ananiambia kwamba walikuwa hawajafa, walizidiwa, wamepata nguvu na wameondoka.
Kwa hivyo Kuluthumu inaonekana na yeye alipatwa na huruma kwa sababu damu nzito kuliko maji. Mengi zaidi nadhani Kuluthumu atatuambia. Baba wa Ummu Kulthum, tunakushukuru sana kwa kutoka mpaka Shinyanga kuja mpaka Dar es Salaam, hatimaye kutoka Kinondoni ukatamani kuja kutoboa siri wewe na mtoto wako kupitia katika mimbari ya vetenari. Sasa tukae sawa kabisa, tutamsikiza Kuluthumu mwenyewe akiwa anasema. Nadhani mafundi wa mitambo mtapendekeza akae asimame. Asimame. Baba, naomba ulifupishe hili. Kwa hiyo naomba ukae katika. Umu njoo. Njoo Umu. Ndugu zangu, yani picha ndio inanoga, mnapiga kelele. Au tumwambie akae huyu. Sasa naomba watu wanyamaze. Mko tayari? Okay, haya. Ongea na Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Umkulthum Salum, nina miaka 13. Pale mama aliniambia hivi, nilipokuwa mimi dada kwanza alipokuwa amezaliwa, alipokuwa amefikisha wiki moja, mama na bibi yake na mama yake na mama wakawa wameenda kwa dada, walikuwa kule kule kwa bibi yake na mama, anaitwa mama bebi. Walipofika wakamkuta dada alikuwa na wiki moja alipokuwa amezaliwa, wakawa wamechukua kimzizi cha kichawi alafu na udongo, wakawa wamemshikisha mkono wa kulia udongo, alafu mkono wa kushoto mzizi. Ndio dada akawa ameushika udongo, mzizi akawa ameuachia. Ndio kina mama wakawa wamechukia. Bibi akasema hivi, akamwambia mama, huyu mtoto hana faida na sisi, huyu mtoto hana faida na sisi, kwa hiyo Tutakuja tumloge tu hata afe. Ndio nikaja nilipokuwa nimezaliwa mimi 1998, ndio nilikuwa kule kule kwa mama baby. Mama akawa amekuwepo mama baby na mama yake na mama. Wakawa wamechukua tena ule udongo na mzizi. Walivyoniambia mimi, nikawa nimeuachia udongo afu nikachukua mzizi. Wakaniambia, wakawa wamesema hivi, kwa hiyo wewe ni wa kwetu. Ilikuwa 2005 ni mama alikuja akasema hivi, sasa mwanangu nimekuja kuwalea. Na mimi nilikuwa nampenda sana mama. Nikawa nimefurahi.
Usilie, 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 usilie mwanangu.
Kimya kimya.
Usilie. Umu Kulthum, usilie kwanza, eleza kila kitu.
Maendelea tayari.
Haya basi, futa machozi, ongea, endelea kuongea. Endelea.
Tayari, zungumza.
Haya, ongea eh. Watu wote wanakusikiliza wewe.
Nikawa nimempenda sana mama. Mama akanikataza nisiwe naenda kumsalimia baba nikiamka. Na mimi nilivyokuwa nampenda mama, nikaacha kweli kuwa namsalimia. Nikiamka tu nipo tu na mama. Siku moja mama akanituma kwa baba, nikaomba hela ya sabuni. Nilipofika hata sikumsalimia baba. Tulikuwa na mdogo wangu anaitwa Sada. Sada alipofika akamsalimia baba, ila mimi sikumsalimia. Nilipofika tu nikamwambia baba, mama naomba hela ya sabuni. Baba akaniita, njoo. Nikaenda, akaniuliza hivi, mbona siku hizi unisalimii?
Usilie, usilie. Usilie mama eh, usilie. Wewe kuwa ujasiri, kuwa shujaa, ongea.
Nikamwambia hivi, mama amenikataza nisiwe na kusalimia. Baba akaniambia hivi, anakufundisha hiyo ni tabia mbaya, uwe tu unanisalimia mimi, si ni baba yako? Nikasema ndiyo. Hiyo tena hiyo kesho yake asubuhi baba alivyoondoka, mimi na mama akaenda kuniosha, tukaa tumeondoka tukaenda kwa yule bibi yake mama bebi. Tulipofika nikaa mimi nimekaa pale tu kule ndani. Mama bebe akawa amekuja ameshika hivi lijitu hivi, hata sijui ilikuwa linini. Akafika pale, nilivyomwangalia tu hivi akapotea. Alafu tukawa tumeingia kule sebleni, akaniwekea chai, akaniwekea na madawa hivi. Nikamwambia mama, mama haya madawa mnampa nani? Nikamuuliza. Akasema hivi, tunakupa mwenyewe. Nikamwambia kwa ajili gani, ili nifanye nini? Akaniambia wewe nitakupiga, usio mimi unaniuliza maswali ya hivyo. Na mimi tu nikanyamaza. Akawa amenipa nikanywa, lakini sikuyamaliza. Nikawa nimemwambia hivi, bibi, bibi, nani yule bibi yake na mama, namuita mama. Mama mkubwa, mimi nimeshashiba. Aya, akaichukua ile dawa ya ile chai ile alikuwa ameweka madawa, akaenda kuimwaga.
Kwa hiyo hukunywa.
Nilikunywa kidogo.
Endelea.
Alivyoenda kuimwaga, akawa amerudi akaniambia hivi, unajua mwanangu, kuhusu mimi nakupenda sana. Sisi tunakupenda sana, lakini si tunataka hivi uwe unafata maneno yetu, sio unafata maneno ya babako. Unajua kama babako ni mchawi, ndio aliyefanya mama yako aondoke. Si unampenda mama yako? Nikasema ndiyo nampenda. Akasema hivi, sasa huyo babako umchukie, huyo ni mbaya, ndio aliyefanya mamako aondoke. Wewe unapenda mamako aondoke usikae naye? Nikamwambia hamna, napenda nikae naye. Ndio mama mkubwa akaniambia hivi, Baba yako si anapenda, si ni Muislamu? Nikamwambia yeye. Akasema hivi, akiwa hata anasoma Qur'ani, hata akiwa amewambia msome, akiwa amewambia muende madrasa ukatae wewe, akiwa anatoa hata mawaidha uanze kusinzia. Na mimi kweli nilikuwa nampenda mama mkubwa na mama. Na mimi kweli ile siku nilivyorudi nilianza kuumwa. Ile siku kesho yake mama akaondoka. Alivyoondoka mama ameniacha mimi, nilikuwa hiyo kesho yake ndo nikaanza kuumwa. Mama alipokuwa ameondoka nikaanza kuumwa, baba akanitafutia dawa akaniletea, nikanywa, nikatapika. Baba kweli alipokuwa anatoa mawaidha, mimi nikawa kweli nasinzia, najifanya kama vile nasinzia. Alafu akaniambia hivi, si tutakuwa tunakuja kukuangalia kama ni ukweli. Mimi hicho kipindi nilikuwa bado sijaanza kuwaona kama uko nakuja. Hiyo siku kumbe walikuja. Hiyo siku alipokuwa ameniambia hivi kwamba niwe nasinzia, baba akiwa ananitolea mawaidha niwe nasinzia. Kweli mimi nikawa nasinzia. Hiyo siku baba akaja akaniuliza, hivi wewe umekuwaje? Mbona kila siku tuwe waga tuna usingizi au waga ni uongo? Na mimi nikaa nimenyamaza. Nikaanza kujiuliza kwamba sijui nimwambie baba. Nikasema hivi, ngoja tu nje nimwambie. Ndio hiyo kesho yake nilipokuwa nimepona sasa hapo ndio nikaja nikamwambia hivi, baba, ile siku ile ulipokuwa mama alikuwa amenichukua mimi tukaenda kwa mama mkubwa. Alienda mama mkubwa akaniambia kwamba hivi we ni mchawi ndio aliyefanya kwamba mama aondoke. Nikamwambia hivyo baba. Baba akasema hivi, huyo mama baby ni muongo, kwa sababu mimi ningekuwa mchawi si ningekuwa tayari nishawaua watoto wangu. Baba akaniambia hivyo, na mimi nikasema, nikaa nimejiuliza tu, ila kweli baba sio mchawi. Akasema hivi, baba akawa amekuja akatuambia hivi. Akatuambia hivi, kuna kipindi fulani hivi mimi nilikuwa bado nipo mdogo, mama alikuwepo kule kwa mama baby. Baba akawa ameandikiwa barua, akatumwa ba mdogo aje amletee baba hiyo barua kopo, afa akapewa na maneno aje amwambie baba hivi kwamba baba ameumeza mfupa bila kuunuia kama utamkwama. Baba alivyokuwa ametuambia hivyo, na mimi nikasema hivi, mimi nikawa nimemuuliza hivi, kwani hiyo barua mpaka leo ipo? Ndio akatuambia hivi kwamba alitoka kwenye baraza la BAKWATA, alitoka kwenye baraza la BAKWATA hiyo barua akawa ameisoma mwenyekiti. Alivyokuwa ameisoma mwenyekiti, baba alikuwa ameiweka ndani, aje na sisi tukiwa wakubwa anakuja kutuonyesha hiyo barua kama mama yetu kumbe kweli ni mbaya. Ndio baba akawa ameiweka ndani. Mama siku moja alipokuwa amekuja, akawa ameangalia kwenye begi, akawa ameikuta. Alipokuwa ameikuta, akawa ameenda ameondoka nayo, akaenda nayo kule hapo alikuwa anakaa kule Kahama, akaenda nayo kule Kahama. Mwenyewe mama ye mwenyewe kabisa aliniambia kwamba hivi, alichukua ile barua ili isije kuwa kidhibitisho kwamba ni kweli yeye ni mchawi. Alimwandikia kwamba baba atamuua hata kama kwa sumu, hata kwa uchawi. Ndio isio hata anaweza akapelekwa hata mahakamani, mama alikuwa ananiambia. Ndio akaichukua akaenda kumpelekea kule, kuna ndugu zake kule. Akawa ameenda huyo ndugu yake akamwambia aichome moto. Mama akawa ameichoma moto kweli. Hicho kipindi tena mama na huyo bibi yake wakawa wanakuja nyumbani kila siku. Wakiwa wamekuja
Wanakuja live au
wanakuja usiku, Alafu wananipaka hivi madawa, wananiambia hivi nisiseme, nisimwambie mtu. Na mimi kweli nikaa nimenyamaza. Kila siku wakawa wanakuja tunakula nao, alafu wakimaliza wanaondoka.
Hebu subiri kwanza.
Nikaja
Wakati wanakuja mnakula nao, baba yupo, dada zako wapo, wanawaona?
ndio hapana, hawaoni.
Kwa hiyo wewe ndipo ulipoanza kuwaona peke yako hapo.
Walikuwa ndio nilipoanza kuwaona mimi. Siku moja nikaja nikamwambia baba, nikamwambia hivi, baba, unajua kama hivi tunakulaga sisi hatushibi? Waga kuna watu tunakula nao ni mama na bibi yake mama bebi.
Hebu subiri, hebu subiri.
Baba
Mzee, kweli unahisi wakati mwingine msosi hautoshi?
Sio kweli. Yaani mimi naishi na watoto wangu watatu, mimi wanne. Tunakula kilo 2 hatushibi. Kilo 2 hatushibi kama ndio tumeanza kula.
Ulikuwa usemi bismillah, unasahau?
Tunasema bismillah, lakini ndio sijui wanapita njia gani ambazo sisi wanakijiji.
Aha, endelea mamangu.
ndio baba akasema hivi, wanaweza wakawa ni ukweli. Sasa wewe unihurumii kama mimi natafuta hela nije ninawatafutia nyie ili mle mshibe. We waga unashiba? Akaniuliza hivyo baba. Baba nikamwambia hivi, hamna, siwaga wanakula mama na bibi yake mama bebi. Baba akasema hivi, niwe nawaambia hivi, wao wanakula kwao. Ndio nikaa nimekuja kuwaambia. Ndio mama bebi na mama wakawa wamenichukia mie. Wakaanza wakanifokea ile siku, wakanifokea na mimi tu nikanyamaza. Wakaniambia hivi, kwa hiyo sasa hivi umeanza kumpenda babako au unatupenda sisi au babako? Na mimi tu nikawaambia tu hivi hivi, nawapenda nyie. Akawa amesema hivi, sasa nyie hampendi wewe, sasa wewe upendi mimi, si tuwe tunakula na wewe. Ni na mimi tu nikamwambia napenda. Wakaniambia hivi, sawa, si sasa tutakuwa tunakuja. Siku moja wakaja, wakopo mama na huyo mama bebi na mdogo wake na mama ambayo mama mdogo Sada. Alafu walikuwa mama bibi yake ambaye mama bebi, mama Sada na Sada. Walipokuwa wamekuja tena hao mimi nilikuwa tayari nishawasahau. Wakaniuliza hivi, unawajua hawa? Nikamwambia hapana, mimi siwajui. Wakawa wameniambia hivi, ukweli wakawa wamenitambulisha na nikawakumbuka. Wakaniambia kwamba hawa nao ni wachawi. Sasa kuanzia hiyo siku ndo wakaanza kuwa wananipa sasa madawa. Nikaa hiyo siku ya kwanza wakawa wamenipa madawa. Nikaa kweli nikaenda, wakaniambia hivi, mpe huyo dadako, si tulikwambiaga ile mwanzo kwamba ameukataa uchawi, sasa nenda ukampe ili awe mwehu. Hiyo mara kwanza waliniambia hivyo.
Na wewe ukaenda kumtilia kweli dada.
Ndiyo kweli nikaa nimeenda kumwekea dada kwenye chai kwa usiku. Nilipokuwa nimemwekea dada alianza kuumwa. Alipoanza kuumwa akaumwa, baba akaa amemtibia kwa ustazi hivi mmoja kule kule Shinyanga. Alivyomtibia dada akapona. Baba akaa ameniuliza, mbona Zai anaumwa hivi na kule nimeenda wananiambia hivi kanywesha madawa ya uchawi kule kwa huyo ustazi. Mi nikaa nimemwambia ukweli baba, nikamwambia hivi mama na nani hii na bibi yake wamenipa madawa nje nimpe dada. Na mi nikaa nimempa dada kwenye chai. Baba akaniambia hivi, sasa hivi wakikupa usije kumwekea. Nikamwambia haya. Zikawa zimepita siku, wakaja. Walivyokuja tena wakanipa tena madawa ya nije nimpe dada, nije nimpe baba Na yule mdogo wangu Sada.
Safari maana familia nzima, sio?
Ndiyo. Na mimi nikaa nimesema hivi, sasa hivi baba aliniambia kwamba nije nimpe haya madawa. Nikamwambia hivi, nikasema hivi, ngoja nije nikampe baba. Baba alivyorudi tu huko kutoka kuswali, alikuwa ameenda kuswali, nikampa, nikamwambia hivi, baba, baba, leo tena wamekuja kina mama wakanipa haya hapa madawa. Akawa ameniambia hivi, yalete hapa. Nikaa nimempa. Baba akaa ameyaweka. Alivyoyaweka, kila siku akawa anakuja, nikaa nampa baba. Nampa baba, mimi nilikuwa namuonea.
Kila akikupa mzigo wewe unampa baba.
Ndiyo. Nikawa nampa baba, nikawa nampa baba. Siku moja hivi wakawa wamekuja wakaniambia, wakawa wameniuliza hivi tena, yule mama baby akaniuliza hivi, wewe mbona hata waasiliki hawa unawapa au unazitupa? Nikamwambia hivi, nawapa. Akasema hivi, mbona hizo dawa si tumezitolea mbali hivyo, alafu wewe tumezitolea kwa mbali hivyo kwa mabingwa kabisa, alafu wewe unasema umewapa, alafu hata
Kwa hebu subiri mwanangu. Wamesema umezitoa mbali sana kwa mabingwa, magwiji wenyewe. Wapi?
sifahamu wao walipokuwa wamezitolea, ila tu mimi waliniambia hivyo.
Ikawa vipi?
Mimi nikaa na mimi tu nawaambia hivyo hivyo, nimewapa, nimewapa. Siku moja wakawa wamekuja wakunipaka hivi madawa, wakafika wakaniambia hivi, nikaa tena hiyo siku wakawa wamenipa, wakaja mchana, hawakunipaka hivi madawa wala nini, wakafika tu wenyewe wakawa wananiangalia. Nilikuwa nampa baba yale madawa, nikamwambia hivi, baba, leo tena wamenipa nje nimpe Sada ule mdogo wangu. Baba akaniambia hivi, alete. Nikaa nimempa, akaa ameyaweka pamoja na yale niliyokuwa nimempa yote. Usiku alipokuwa wamekuja wakaniambia, wakaniuliza hivi, wewe tumeshajua kumbe waga unampa baba yako, si ndio eh? Nikamwambia mama hamna. Wakaniambia hivi sasa unakataa nini? Si ilikuwa hivi na hivi. Wakadisia ni ukweli. Na mimi tu sasa nikaona sasa nikubali, nikakubali, ndio nilikuwa nampa.
Baada ya kufichua siri yako wakagundua kwamba unampa baba, ilibidi nawe uone aibu, kubali kweli nampa baba.
Ndio nikakubali kweli nampa baba. Sasa mama akaniambia hivi, usimpe tena, unasikia? Nikamwambia ndio. Akasema twende kwanza leo kwa mama baby, leo kwanza tunaenda kutembea. Akaniambia hivyo. Hiyo sasa ndo siku ya kwanza sasa anasema hivi anaenda kunitembeza. Tukawa tumeondoka, yani yeye akaa amenipaka hivi.
Mliondoka na gari gani?
Subia sasa naelezea.
Eleza, eleza, eleza mwanangu, eleza. Safi sana. Allahu Akbar. Twende, twende, twende.
Haya basi.
Eleza, eleza, eleza. Jamani, kaniambia mimi nisubiri, nimesubiri. Naona nyinyi hamtaki kusubiri. Haya, twende.
Yule mama baby alikopo na madawa fulani hivi akawa yananuka vibaya kweli. Akawa kwenye kikopo hivi, akawa mimi amenipaka hivi mwili mzima. Alivyonipaka na yeye akawa amejipaka na wengine wote waliokuwepo akawa amewapaka. Tukawa yani yeye akopo na nilivyomuuliza akaniambia hivi, yale yaliyokuwa ananipaka yalikuwa ni mafuta. Yale mafuta, yani mwenyewe alikuwa anasema hivi, alikuwa ni mafuta ya mtoto mchanga aliyekufa. Wakaenda alikopo kuna mtoto hivi mmoja wa kule jirani yao kule mjini alikuwa amefariki, wakawa wameenda wakambadilisha, wakawa wamemchukua yule mtoto, wakawa wamemkamua mafuta, wakawa wamechukua fuvu la kichwa, afu wakawa ndo hayo hayo ili ya kufanya hayo wanasafiri. Ndio hiyo siku wakawa mimi wakawa wamenipaka tukaenda.
Lile fuvu yule mama bebi alikopo nalo, alikuwa amelipaka yale mafuta, akawa wameenda.
Hebu subiri. Hiyo gari ili iweze kupaa mafuta yake, mafuta gani? Petroli, dizeli, inawekwa oil komu, inawekwa Total, inawekwa wapi?
Ndio hayo mafuta, hayo ndio hayo mafuta ambao wanayoyasema ya mtoto mchanga aliyefariki, ndo wanalipaka lile fuvu, ndo afu yeye sijui anaongea lugha gani mwenyewe, afu ndo anaondoka.
Ya mtoto.
Ndo na we tu mimi tu nijiona tu tumeondoka. Tukafika kule kule kwa mama bebi, na ninapajua kweli ni kweli kabisa ni pale pale. Na mimi hata sijielewi, sijui tu tuliendaendaje tu hiyo siku. Tukafika, walikuwepo fisi wengi chini ya uvungu. Nikamuuliza mama, hawa ni wa nini? Akaniuliza, akaniambia hivi, hao ni fisi wakuwa wanapanda kama wanaenda sehemu. Nikamuuliza hivi, kwani waga wana magari mangapi? Akaniambia hivi matatu, ambayo ni huyo fisi na hiyo hiyo ya mafuta ya mtoto, alafu na ungo. Wakaniambia hivi, tukirudi tutakaa kwenye ungo. Nikamuuliza mama, ungo ukoje? Akawa amenionyesha huo ungo mwenyewe, alikuwa anasema ameutoa Sumbawanga. Huko Sumbawanga kuna mwanae naye ni mchawi, sijui ni mtoto wa nani yake, ni kwenye ukoo wao wenyewe. Aka huo ungo ndo akautolea huko, aliporudi ndo akawa walienda wakawa wamerudi hiyo jana yake, ndo kesho yake ndo na sisi tukawa tumeenda. Akawa tukawa tumekaa pale, anaongea lugha yake mwenyewe, tunaondoka. Unajiona tu upo tu, yani kama vile tu angani, alafu kunakuwa
Kwa hiyo hebu subiri. Kwa hiyo wakati wa kurudi wewe kweli ulipanda kwenye ungo, ulikuwa na fahamu yako.
ndio hapo
Mlikuwa wangapi?
tulikuwa mimi, mama, mama bebi, Sada, mama mdogo Sada, alafu na mama yake na Sada,
Watu sita,
watano.
watano. Kwa ukawa juu juu kabisa, unaona ardhini watu wanavyotembea nini?
Ilikuwa usiku.
Ungo ni wa namna gani? Ungo wa mchele au ungo wa
Ungo wa mchele wa chakula.
Amna, wenyewe ni upo design ya hivyo around hivi, lakini wenyewe majani yake sio kama ya ungo wa kupetea chakula. Tukaa tumekaa tukaenda, tukafika kule nyumbani. Hapo tukaa mama bebi alikuwa ameleta madawa hivi fulani. Akaniambia hivi, sasa wewe chukua haya madawa umnyweshe babako. Na mimi kweli nikaa nimempa baba, na dadako umpe, nikaa nimempa. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nikampa baba, ilikuwa mwezi wa 9. Nikampa baba. Baba kesho yake alivyoamka aliumwa sana, na dada waliumwa pamoja.
Baba anasema ilikuwa mwanzo wa Ramadhani kweli?
Ndio ilikuwa ni mwanzo wa Ramadhani.
Futa machozi. Tumia kufutia machozi.
Hiyo siku baba nikamwonea huruma. Nikaa nimemtolea yale madawa. Nilivyomtolea na dada nikaa wote nimewatolea. Ndio hiyo siku hizo hivyo zinaendelea, kila siku wanakuja wananipa madawa nimpe baba. Na mimi kweli nikawa nampa. Ila baba nikaa nimemwambia hivi, sasa baba, Mimi kila siku si nitakuwa na sivyo nakuwa na kunywesha madawa, ila mimi nakuwa na kutolea. Wenyewe wameshanifundisha kuwa unatoa madawa kama anayo madawa mtu.
Kwa hiyo ukawa unajua namna kuingiza na namna kutoa kwenye mwili wa mwanadamu.
Wamesha amna, walikuwa wenyewe wananisimamia, wananiambia hivi, haya mnyweshe sasa, ndo namnywesha. Lakini kwenye kutoa kipindi kile nilikuwa hata bado hata sijaanza shule. Ndio hicho kipindi sasa nilikuwa nimeenda kule kwa mama baby. Wanasema hivi waliniwekea majini 10.
Du, majini 10.
Ndiyo,
Mtoto mwenye umri wa miaka mingapi ulikuwa?
miaka 6.
Miaka 6, vidume 10 katika majini. Ehe. Ulikuwa unawaona wewe?
Hapana, nilikuwa siwaoni. Kumbe ile chai ndo ilikuwa ya hayo majini. Ndo kwa nilikuwa sijajua mimi wakati wananipa, ila ndo wakaja kuniambia tayari, yani miaka mingi ishapita. Nilikuwa nipo la 4. Hapo siku moja hivi mama akaniambia hivi, dada hataki asome kwa sababu yeye ameukataa uchawi wa mama. Sasa inabidi baba tumloge sana ili asiwe anatafuta hela ya asiwe anapata hela ya kwenda kulipia kule karo. Ndo tukawa tunamloga baba, dada na mama tena akasema hivi dada awe mwehu ili asiweze kusoma. Hiyo miaka siku zikapita, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2010, mwaka 2009. Siku moja ilikuwa usiku, alikuja mzee mmoja hivi. Huyo mzee alikuwa ni mganga wa majini, na yeye ni Muislamu lakini ni ustazi, alafu ni mganga wa majini.
Eh bwana, ustazi eh? Wako wengi kama hao.
Ni ustazi alafu ni mganga wa majini. Alafu yeye waga ana chongo ili jicho. Na kuna mwingine hivi anafanya kazi pamoja na baba.
Naye mchawi.
Alikuja,
Baba ajui hapo.
ndiyo alikuwa ajui. Nikani hiyo siku mama alisema hivi, na yeye anakihitaji cheo cha kichawi. Kwa hiyo anataka amuue dada ili apate amtoe gafara dada. Hiyo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 2009. Ilikuwa usiku, walikuwa wamekuja huyo anaitwa Mzee Hasani, alafu na huyo Mzee Rashidi wameshamzoea anaitwa Rashidi Chongo, alafu na mama na nani na mamdogo Sada, alafu na bibi ambayo mama yake na Sada, alafu na nani hii na bibi yake na mama bebi.
Kwa hiyo timu nzima walikuja kuja kumua dada ili wapande cheo.
Ndiyo. Akawa amefika pale, wakawa wameniambia hivi nimpe madawa dada ya kumuua. Sasa mimi hiyo siku nikasema hivi, kesho mimi naenda shambani. Dada akasema hivi, hata mimi naenda kwenda kuangalia huko. Kweli tukawa tumeenda mimi na dada. Tulipofika kule, si ile jana usiku sasa ndo tumempa madawa. Dada alianza kuumwa tokea huko shambani. Aliumwa, aliumwa, akafika akarudi nyumbani, yani nilikuwa nimemshika hivi na mkokota hadi nikamuonea mimi mwenyewe huruma. Nikafika nyumbani, baba akawa ameniambia hivi, mbona mwenzako anaumwa hivi? Mmeenda mwenzako katoka nyumbani mzima kafika shambani anaumwa. Na mimi tu nikaa nimenyamaza. Baba akaniambia, baba alikuwa amepanda na hasira. Akaniambia hivi, nisiposema ananinyonga.
Ndo nikaa nimesema ukweli, nikamwambia baba. Nikamwambia hivi, leo wamekuja, leo usiku wamekuja hao wote, nikaa nimewataja. Na baba akawa amemjua yule anayefanya naye kazi. Walivyokuja mama akasema hivi anataka kumtoa gafara dada. Sasa ndio hivyo dada anaumwa. Dada alikuwa anaumwa kweli mpaka akaacha kwenda shule. Hiyo 2009 alikuwepo darasa la saba. Alikuwepo darasa la saba. Alikuwa anaumwa kwenda shule. Mimi nilipokuwa nimeenda shule alikuwa tayari ameshamaliza shule, alikuwa amemaliza la saba mwezi wa 10, wako tayari ameshamaliza. Nikarudi kutoka shule nikopo la 4. Nilivyorudi nikamkuta dada yani amezidiwa anaumwa. Baba akaamua ampeleke hospitali. Alivyompeleka hospitali akaambiwa ana malaria. Dada akapona. Alivyopona dada, baba ila malengo yao akina mama walikuwa wanataka wawaue baba na dada huo mwezi wa 10 mwaka juzi. Na mimi wakaniambia hivi, usiwaambie kitu chochote, manake we ukiwaambia utakuwa umetuvunjia mambo yote. Na mimi nikasema hivi, wakaniambia hivi, kwani hata hao wakifa mimi tu nitakulea. Mama akawa ananiambia nitakusomesha. Hicho kipindi anakaa Mwanza mpaka sasa hivi. Ndio nikaja nikamwambia baba, nikamwambia hivi, baba, mama ameniambia kwamba nyie mnakufa mwezi wa 10, wewe na dada. Lakini waliumwa sana, lakini hawakufa mpaka sasa hivi wapo hai.
Baba ulipomwambia mwezi wa 10 ndio mwisho wenu, alisemaje?
Ndiyo. Alisema hivi, wachawi sio wauaji, sio wenye kuua, ila mwenye kuua na mwenye kufufua na aliyetuumba ni Mwenyezi Mungu.
Takbir! Sasa naomba nikuulize swali moja bwana. Kipindi ambacho ulimtambia baba, dada na mdogo wako wakati wanaumwa, ukawaambia mtalijua jiji, kipindi gani hicho? Ndio hapo walipoumwa wote mwezi wa 10.
Hapana, ilikuwa sio mwezi wa 10, ilikuwa mwezi wa 8 hivyo 2009.
Walipoumwa ndio kawaambia utalijua jiji.
Ndo hapo hapo ndo walikuwa wanaumwa sana, walikuwa wote wanaumwa, dada, baba na Sada, wote walikuwa wanaumwa. Hiyo mwezi wa 10 walikuwa wanaumwa tu wawili, baba na dada. Ndio dada walikuwa wanataka kumtoa gafala, alikuwa usiku anaumwa kweli, lakini mchana anapona. Kila siku hivyo hivyo, usiku anaumwa mpaka alivyopelekwa hospitali akatibiwa, akarudi yeye akawa amepona, alilazwa. Alikuwa hana hata nguvu hata za kutembea dada. Lakini baba alivyosema hivi kwamba aliyetuumba na atakayetufisha na atakayetufufua ni Mwenyezi Mungu, nyewe wachawi hamuwezi. Baba akawa amesema hivyo. Baba akawa mimi ameniambia hivi, niambie malengo yao mengine. Mimi ila mimi waliniambia hivi nisiseme kitu chochote. Nikisema wananiua. Baada ya kumuua baba na dada, wananiua mimi. Sila kumfanya dada awe mwehu walishindwa. Wakataka tena dada afe na baba wameshindwa. Sasa hivi waliniambia kwamba dada na baba na Sada wawekee majini ili yawe yanawasumbua. Mimi nilikuja nikamwambia baba, Yalikuwa kabla ya kuwa bado yani hawajawekewa hayo majini, ndo nikaja nikamwambia baba. Nilivyomwambia baba akasema hivi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu majini hayo yatashindwa na yatatoka.
Allahu Akbar.
Hiyo siku walipokuwa wamewekewa sasa majini, waliamka wote walikuwa wanaumwa. Mpaka leo Sada bado anaumwa kifua na dada.
Majini wangapi wangapi wamewekewa?
Dada aliwekewa majini wengi kweli, zaidi ya 200. Alafu Sada aliwekewa 30.
Baba.
Baba aliwekewa 5.
Na wanawapata wapi wa majini? Kwani ndizi hao wananunuliwa?
Wenyewe hao si wale ni rafiki zao wale waganga wa majini
Ndio wanawapa wale.
ndo anawatolea hapo. Na mimi ndo tu hiyo ilikuwa 2010 hii sasa hivi kwa mwezi wa 12. Tukaa tunaenda kwa ustazi hivi mmoja alikuwa amekuja ametoka Zanzibar. Tukaa tunaenda tunatolewa majini. Dada waliondoka majini wengi kweli. Mwenyewe alivyokuwa anasema wameondoka majini wengi, wamebaki wachache sasa hivi.
Aliwahi kupandisha au alikuwa akipandisha?
Ndiyo alikuwa akipandisha na wanatoka.
Baba akashawahi kupandisha?
Sifahamu.
Wewe mwenyewe?
Nilivyokuwa naambiwa na mimi kweli nilikuwa napandisha. Na hapa mpaka mwezi wa kwanza huo huyo ustazi akawa ameondoka. Alipokuwa ameondoka, na sasa hivi tumekuja huku Dar es Salaam kwa ajili ya kutibiwa na baba, dada, mimi na Sada. Sasa hivi baba anatibiwa na huyu hapo hivi ustazi.
Huyu bwana eh?
Ndiyo.
Okay.
Siku moja babangu mdogo aliniambia kwamba tulienda kwa huyo ustazi, mimi nikaa nimepandisha, akasema hivi kwamba mimi nimebakiza majini 4. Ila kipindi kile wakati bado hatujaja huku, kina mama alikuwa anasema hivi, si mimi sitaki mwanangu uende huko, unaenda kutafuta nini huko? Sitaki mimi muende huko. Sasa pale waliambiwa
Aha. Wao walijuaje kama mnakuja Dar es Salaam?
yale majini yanavyosikiliza yanaenda kupeleka habari.
Yanapeleka habari. Aya, ngoja sasa nikuulize swali moja. Dar es Salaam mna muda gani sasa, miezi mingapi?
Hatuna miezi, tuna kama wiki moja hivi.
Lakini mnahisi mnaendelea vizuri? Wanakuja huko Dar es Salaam huko, ushawahi kuwaona?
Hapana, sijawahi kuwaona.
Ah, sasa hivi waoni tena.
Mimi ndiyo nakaa kwa baba mdogo wangu. Kipindi kile nilikuwa bado sijaje huku, wakaniambia hivi, sasa wewe unapenda utuache? Na mimi tu nikawaambia hamna. Wakaniambia hivi, sasa si ukatae kwenda huko? Nikawaambia hivi, mi sitaki mama, mi nataka kuenda. Wakaniambia hivi, sasa kwa taarifa yenu hamtaenda na mtaharibikiwa na safari.
Ah, sasa ngoja kipindi kilichobaki Ummu Kulthum tukuulize maswali.
Lakini
Kuna kipindi hapo umezungumza, imefika sehemu kukawa na mchanganyiko wa wachawi wa kiume na wa kike. Sawa? Yule ustazi mwenye chongo na wengine na wengine. Hivi kwa jinsi ulivyokuwa unawaona kati ya wachawi wa kiume na wachawi wa kike, nani ulikuwa unaona ana roho mbaya sana na nani ulikuwa unaona kiboko?
mimi nilivyokuwa nawaona, nilikuwa naona wale wa majini ndo walikuwa ndo wakubwa kuliko ndio.
Wale waganga wenyewe wale.
Alafu na huyu bibi yake na mama bebi huyo, yeye ndo aliyekuwa anawaongoza kina mama, yeye ndo alikuwa ndo mchawi mkubwa. Mwenyewe alivyokuwa anasema, kwa anasema hivi kwamba yeye alimuua mme wake, ili awe mchawi mkubwa.
Hebu niambie, mama baby sasa hivi yuko wapi?
Mama Bebi amefariki.
Ameshafariki?
Ndiyo.
Muislamu Kristo yeye?
Yeye ni Muislamu.
Allahu Akbar. Na kwa taarifa nyingine labda Waislamu nikupeni kwamba baba wa Ummu Kulthum huyu bwana Salum, yeye ni Muislamu wa kusilimu, si wa kuzaliwa katika Uislamu. Je, asingelikuwa na imani kwa vituko hivyo akarudi kwa Yesu? Sio mtihani huo? Kwa hiyo mzee anastahili sana kupongezwa. Mwanangu Ummu Kulthum, ni kujuaje? Kwani uko sura gani sasa hivi wewe kwenye madrasa?
Mimi nipo Suratul Qiyama.
Suratul Qiyama.
Ndiyo. Ila walikuwa
Suratul Qiyama.
wananifundisha wao wenyewe.
Wanakufundishaje?
Wale waganga wawili wale wa majini, si ni Waislamu wao na wanatolea watu majini. Sasa wakaniambia hivyo, ndo walinifundisha hivyo wenyewe.
Sura gani walizokuambia ndo kiboko zao au kiboko wao?
Suratul Ayatul Kursiyu, Suratul Nas, Suratul Falaq, Suratul Ikhlasi, Suratul Rad.
Ayatul Kursiyu, Suratul Nas, Suratul Jin.
Amna kuniambia hiyo, mimi waliniambia hizo.
Haya, Ar-Radi, Ayatul Kursi, Qul huwa Allahu, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas.
Na kuna kipindi walikuwa wakija, baba mimi nikaa namhurumia, baba nikamwambia hivi, baba mimi wakija mimi nitakuwa tu nakuambia sawa. Akaa na yeye anakubali. Wakija unaanza kusoma, unasikia? Ndiyo. Wakawa kweli, wakawa wamekuja, wakaanza kusoma baba, dada, wakaanza wote kusoma. Dada naye alikuwa anasoma na baba, wote wakawa wanasoma. Siku moja hivi wakawa wanasoma, mama akawa, yani wakawa wameanguka chini, mama akaniambia hivi, mwanangu unipendi, unaona mimi natoka moshi sehemu zote za matundu, iwe puani, mdomoni, masikioni, pote natoka.
Hebu subiri kwanza, hiyo moshi ilikuwa inawatoka, baba alikuwa anawapiga risasi kwani?
Hapana.
Alikuwa anawapiga nini?
Alipokuwa anasoma baba ndo na dada ndo wakaanza kutoka moshi.
Kwa hiyo Qur'an, kwa kiboko ya wachawi ni nini?
Mimi
Ni Qur'ani, sio?
ndo nikaa baba nimemwambia hivi, awe anasali awe anadumu na udhu. Walivyoniambia wao nisiwe nafanya hivyo vitu, ndo baba nikamwambia awe anafanya.
Subiri Kulthum, wewe una swali sasa hivi?
Ndiyo.
Unadumu na udhu?
Ndiyo.
Hebu nisomee Suratul Qiyama angalau hata aya 5 hivi. Sura yako ambayo ndio unasoma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu an lan najma idhama bala qadirin ala
An-nusawwiya
an nusawiya banana bal yuridu al-insanu al-afjul amama.
yuridu hasbuk. Inatosha, inatosha. Embu sasa hivi kipindi cha maswali. Tutakuuliza maswali tujibu, sawa? Shaswali unauliza maswali yako? Hebu uliza huku ukiwa unazielekea hii maiki nyeusi na ya njano ili wasikilizaji na wewe waweze kukupata vizuri.
Umu Kulthum, inaelekea wewe ni mdadisi, ulikuwa ukiwauliza maswali sana mama yako na mama yako mkubwa. Ushawahi kuwauliza hivi wale maiti wanapata kwenye makaburi gani? Yaani wanaenda kwa Waislamu au kwa wasiokuwa Waislamu?
Mimi nimeshawauliza, ndio hiyo niliwauliza kwamba hivi hayo mafuta mnatolea wapi na hayo mafuvu ya watoto wachanga? Wakaniambia hivi pale tu anapokufa yule mtoto mchanga, wanamfata, wanaenda wao kichawi pale. Wakifika wanamchukua yule mtoto, Wanambadilisha wao wale watu ambao wanaenda kumzika au wazazi wao wanamuona ni mtoto, kumbe hata ni gogo. Ndivyo alivyokuwa wanasema.
Hawachagui mtoto kumua Muislamu au Mkristo, ni maiti yoyote tu.
Ndiyo,
Haya, huku nimesikia sasa hivi nimenong'onezwa hapa na wazazi wako kwamba siku moja mama aliwahi kuja katika mazingira ya kichawi, akawa anafanya tendo na baba yako, wewe ukawa unaona live. Ni kweli?
ndiyo, ni ukweli. Nilikuwa nimesahau, lakini ni ukweli, ndiyo. Alikuja mama akaanza kuambiwa hivyo na bibi yake mama bebi.
Kwa hiyo aliamrishwa kwamba huyu fanya naye kitu fulani.
Ndiyo.
Baba wakati huo alikuwa anajua, baba alikuwa anajua kwamba anafanya kitu fulani.
Hapana, alikuwa ajui. Alivyoamka asubuhi nilimwambia.
Usiku ilikuwa.
Ndiyo.
Baba anasema yeye anaamini hilo kwa sababu alikuwa ameota na mwanamke mwingine. Kwa hivyo picha yote ile baadaye mwanae anakuja kumwambia, ndio anagundua kwamba hakuwa mwanamke mwingine bali huyo mke wake. Angalieni wachawi walivyokuwa wana maana. Ni mume wako wa halali, unakuja katika mazingira kichawi. Na ndugu zangu Waislamu, wewe pia ukiwa unaotaota sana ndoto hizo pia ni tatizo hilo, ulijue. Shanswari, unataka kuuliza swali? Mimi nataka niwachie Waislamu waulize maswali matatu. Mtu mmoja atakuwa huku katikati huku, mmoja atoke huku, tumalize. Sitaki kuwachosha watazamaji na wasikilizaji wakawa wamechoka sana. Labda Kulthumu yeye akiwa na mambo muhimu sana anataka kuyasema, tutamruhusu kwa sababu yeye ni steering wa kipindi kile, na inshallah sasa hivi ni steering katika mambo ya kheri. Basi sogea uulize swali. Kulthumu namuona yuko ngangari, haogopi, atakujibuni maswali yenu ili mambo yaingie ndani.
Dada yetu Ummul Kulthum alisema kuwa ana vitu madawa yani yamewekwa katika ubazi wake wa kushoto au wa kulia. Sasa nataka nijue haya madawa aliyatoa yeye au yamo au ametolewa.
Haya, jibu kwako.
Mimi nilipokuwa nimemwambia baba, baba akaniambia hivi, we mwambie tu hata kama uongo mamako ili uyatoe hayo. Unajua hayo ni mabaya sana, naweza hata yakakudhuru we mwenyewe. Kwa sababu Mtume anasema hivi,
Assalamu alayhi. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba uchawi unamdhuru anayetumiwa na mtumiaji.
Alayhi wasallam. Kwa hivyo ilitokaje?
Ndio baba.
Au mpaka sasa hivi yapo hapo?
Hapana, hayapo.
Nani kayatoa?
Mama, nilimwambia hivi, mama, mi nasikia mbavu zinauma, kwa hiyo nitolea ili linani ili lidude. Mama ndo akawa amenitolea.
Kwa hiyo dudu lenyewe umeliona
Ndio niliona.
la kilo ngapi?
Sio kilo ka mfuko tu hivi kama vile.
Kazito zito kidogo.
Ndio. Anasema mwenyewe ni kangozi ka mtoto mchanga kale.
Kwa hiyo madawa yakawa yanachukuliwa ngozi ya mtoto mdogo anachunwa, alafu madawa yanahifadhiwa mule, alafu mtoto anaingizwa kwenye mbavu. Hebu angalia mchawi alivyokuwa na maana, mtoto wake wa kumzaa anamwekea mizigo tumboni. Haya bwana, Muislamu aliyeuliza nadhani amejibiwa. Katikati hapa tumchague Kajigusi Ahmed Qasim, miongoni mwa vijana wa msikiti wa Tungi, aje uulize swali lake. Yaani hapa hata mkiuliza maswali gani, Kulthum hapa anayapanchi yote inshallah. Ongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Huyu binti amesema kwamba wale wachawi huwa wanakuja nyumbani kwao, wakati mwingine anasema linakuwa ni kundi kubwa. Sasa nataka kujua wakati huo mlango unakuwa umeshafungwa, na kama ushafungwa wanapenya namna gani, au wanapita mlango kabla hujafungwa?
Wao wanapita, hawapitiagi kwenye mlango, wanapitiaga juu, wanavyosema wenyewe.
Kwa hiyo wanapita kwenye
Wanapita juu ya bati.
juu ya bati. Mzee, naona swali lako limepanchiwa vizuri kabisa.
Mtu wa mwisho upande wa katikati. Haya, Sheikh Sharifu, sogea hapo uulize swali lako. Baada ya hapo nadhani tumpe fursa ya mwisho kabisa aweze kutoa na yeye anaweza akamwambia nini Waislamu Kulthum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Toa sauti.
Naomba nimuulize dada yangu Ummu Kulthum kwamba alisema kwamba mama yake alikuja na staili za ungo, mafuvu na mafuta yale, wakawa wanapaa.
Sauti.
Je, Ummu Kulthum alishawahi kukufundisha jinsi ya kutumia hivi vitu, na je ulitumia na ulikuwa na utaalamu navyo?
Yaani mpaka sasa ukiamua kupaa unaweza tukuletea ungo wa mchele? Naam.
Mimi hakunifundisha namna ya kutumia, ila wenyewe walikuwa tu wananipa tu yale madawa ndio nikafanye, lakini walikuwa hawanipi hivi nifanye vile vitu vya ungo kupaa na hayo mafuvu, walikuwa wanafanya wao wenyewe.
Kwa hivyo wewe walikuwa wanakupa lifti tu.
Ndio.
Haya baba, swali lako limejibiwa bwana. Yeye alikuwa anapewa lifti tu, walikuwa wanamfanya choyo wakati mwingine amfundishe namna ya kusafiri yeye peke yake. Watu wako wengi sana, mafundi wetu wa mitambo wamechoka, lakini kuna mtoto anataka kuuliza, tumfanye kuwa wa mwisho huyu, maana huyu ni mtoto na yeye inawezekana akaja kusema na yeye alishai kufanyiwa hayo. Baba njoo utambulishe jina lako nani, una miaka mingapi? Shika maiki hii afu sogea hapa. Shika maiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Bakari. Mimi swali langu nataka kuuliza, yaani huo mtu anautengezea huo unga asha kumtumia akamuonyesha?
Anakuuliza hivi, yeye anaitwa Ali Bakari, mtoto mwenzie huyo. Una miaka mingapi baba?
7.
Lakini huyu mdogo wako sana, ana miaka 7 huyu. Anasema ulisema mwanzoni ule ungo haufanani na ungo huko tunautumiaga, una majani majani fulani, si ndio tulivyokusikia?
Ndio.
Sasa nataka kuuliza, hiyo miti na hayo majani anayotengenezea, huo usafiri wake wa ungo pia hakukuonyesha hata hujui material gani inatumika?
Ndio, alinionyesha tu tayari umeshakamilika mwenyewe, hata kutengeneza. Anavyosema mwenyewe aliutolea Sumbawanga kwa huyo mwenzie, akutengeneza mwenyewe, wala mimi hajawahi kunifundisha wala kunionyesha.
Kwa hivyo bwana Ali Bakari unajibiwa hivi, mama alikuwa ni mchoyo, hajawahi kunionyesha mimi gari shakamilika ndo naitwa nyumbani, na yeye ameuchukulia Sumbawanga kwa watu wake huko. Sawa eh? Ummu Kulthum, unataka kuambia nini Waislamu hawa? Kwa nini wewe umeamua kuacha masala haya? Kwa nini umeamua kuwa mkweli? Kwa nini umeamua kumchukia mama? Kwanza mama unampenda mpaka sasa?
Hapana, simpendi.
Kwa nini umeamua kumchukia mama? Kwa nini umeamua kuja kwa baba? Kwa nini umeamua kuja mpaka Dar es Salaam kutibiwa?
Nimeamua kumchukia mama kwa sababu ananifundisha imani potofu ambayo haipo kwenye dini ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu ameikataa, ya kichawi.
Allahu Akbar.
Uchawi ni mbaya, ndio maana mimi nimeamua kukataa na kuwa simpendi mama.
Kwa hiyo wewe umerudi kwa Mungu na umetubu au bado hujatubu?
Nimetubu.
Unawaambia nini Waislamu wenzako kuhusu, unataka kuwapa wape wasia?
Mzazi unamheshimu, unampa heshima sawa, lakini usitafute radhi zake kwa kufanya mambo ambayo hayaendani na sheria.
Allah. Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Qur'an inasema hivyo. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Katika sura Luqman. Na wazazi wakikulazimisha, wakakupiga vita, wakakung'ang'aniza ufanye jambo la kumudhi Mungu, la kumshirikisha Mungu, na usiwatii hata kama ni wazazi. Wasia huo. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ndugu yangu anailia, ningefurahi sana akaja kutuambia kipi kilichomgusa hapa, kwa sababu binti mwenyewe alisema kwamba akhbari za vetenari zinafika mbali, huenda na wewe ukawasaidia Waislamu hawa ukafika mbali zaidi. Jamani, huu ni wasia wa Ummu Kulthum. Mzazi ni mtu mkubwa sana na anastahiki kuheshimiwa, lakini ikifika sehemu anakuamrisha jambo ambalo Allah halitaki,
Heshimiwa, usimkubalie.
usimkubalie. Huu ndio ujumbe wa leo kupitia katika mimbari ya vetenari. Naomba sasa nimuite baba binti huyu na yeye atoe wasia wake kwa Waislamu, kisha mimi nitakuwa na ya kwangu. Naomba msiondoke. Hilo wote wamesahau kulisema, lakini nitalisema mimi. Atakayeondoka mimi nitamuona mbaya. Bana, unaondoka nishakuona mbaya mimi. Mwenyezi Mungu akulinde, semeni amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu amponyeshe binti huyu, semeni amin.
Amin.
Kama walivyomfundisha akawa gwiji kiasi chake kwenye uchawi, sasa hivi Allah amfundishe awe mtaalam na shekha, yani shekhe wa kike katika mambo ya dini.
Amin.
Kwa hivyo naomba nimkalishe kitako, akaa kwenye kiti hichi baba wa binti. Au nataka kusema kitu?
Madhara ambayo yameachwa pale nyumbani.
Na madhara ambayo hata mimi mwenyewe nimeachiwa,
Sema wewe, unajuaje kama
nilikuwa nikienda shuleni, mimi ni mwanafunzi wa Muhumbu Islamic. Nilikuwa tangu nilipokuwa darasa la kwanza nilikuwa ni mtu wa kwanza. Lakini
hebu njoo.
sasa hivi nilikuwa wa 10. Najisikitikia hata mimi. Na madhara ambayo mimi, hayo madhara ndio nilioachiwa kwa ajili ya huo uchawi. Na pale nyumbani waliacha madawa. Nimesahau kitu kimoja, kukuwa kuna mpangaji wetu naye alikuwa naye ni mchawi.
Do.
Alafu alikuwa anashirikiana na mama ili kumzuru baba na dada. Alikuwa anataka huyo mpangaji baba amuoe mtoto wa huyo mpangaji wetu. Lakini mimi baba nilikuja nikamwambia, nilivyomwambia, na walikuwa wanamloga baba ili na yeye yani limpendeze. Ila mimi nikaja nikamwambia ukweli baba. Nilivyokuja kumwambia ukweli, basi Waislamu wenzangu na wahusia jambo la pili, tuwe wa kweli. Alhaqun kana mula.
Allah. Qul alhaqa walau kana murra, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anamalizia superstar wetu wa leo kupitia katika mimbar ya vetenari. Naomba ukae.
Wa hadha, salamu alaykum.
Anatoa wasia kwa Waislamu wote popote pale walipo ulimwenguni. Wasia wa kwanza, wazazi ni watu wakubwa, wanastahiki kuheshimiwa, kutiiwa, kufanyiwa kila la kheri. Ama atakapokupiga vita ufanye jambo ambalo muumba mbingu halitaki, hapo bana usimsikilize mzazi. Jambo la pili, Waislamu muwe wa kweli kama yeye alivyokuwa mkweli, akaamua kupasua jipu na kuwaumbua wachawi hawa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu walio wachawi awahidi, awaongoze, awaonyeshe haki waweze kuifuata. Na akiwa yeye kwa sababu ni viumbe wake na anajua kwamba si wa kuongoka, basi awaangamize na awaondoe katika dunia hii, ili waja wa Allah waendelee kuwa na furaha na raha katika ardhi yake. Katibu wangu huku ananishauri, muda umekwenda sana. Wasia wa binti ni mzuri sana, alikuwa hanishauri nimkaribishe yote tena, akaja akasema kitu ili tusichafue wasia wa binti huyo. Nyinyi mnasemaje? Mimi naomba nimalize. Kijana Salehe, nikukaribisha hapo. Hataki, inshallah tumwache.
Kabla ya kumalizia, nilikuwa naomba nitoe usia kidogo na mimi ili wazazi wenzangu yatakapowafika design
Bwana Salum anasema nami nataka kutoa wasia kwa wazazi, tusimzue, tusimnyime raha.
Aje atoe wasia wake mfupi, alafu msikilize na mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambieni. Baba, karibu useme ya kwako ili watu waweze kuondoka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hasa walio wazazi wenzangu, na kuhusieni sana tufate chaguo la Mtume salawatullahi wasalamu alaihi alivyotuhusia kuhusu kutafuta mke wa kuoa. Ukikosea mke wa kuoa, ndiyo madhara kama haya ambayo yalinifika mimi, na mimi yamenifika kwa sababu elimu sikuwa nayo, sijasoma, nimesilimu tu. Baada ya kusilimu miaka miwili ndio nikaoa. Kuoa kwa kupenda tu mwanamke bila bado sijatambua kwamba Mtume kahusia vipi kuoa, ni mji gani wa kwenda kuoa, mwanamke ana sifa ipi ya kuoa. La kwanza kabisa hilo. Na mzazi, hakuna mzazi ambaye hatajua kwamba familia yangu iko sawa kwa matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha. Atajua tu kwamba hili mimi halipo kwake, atagundua kwa sababu alikosea. Lakini tukirejea pale Mtume katuhusia ni mwanamke gani wa kuoa, nadhani familia zetu tunazisalimisha kabisa, zinasalimika na zitakuwa zenye kukusikiliza. Na muhusia wangu ni huo kwa.
Wallahi tungekosa faida. Yeye kama mzazi anasema matatizo yote haya hakufata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kumuoa mwanamke mwenye dini. Fadhfar bidhati dini taribat yadaka, chagua mwanamke mwenye dini utabarikiwa. Na wewe angalia, usiingie kichwa kichwa, angalia pa kuoa wapi. Baba wa Ummu Kulthum Bwana Salum anasema yeye anaamini kabisa tatizo lake kubwa kwa sababu hakumfata Mtume, hakuangalia vigezo vya dini, kaoa mwanamke ambaye hakuwa na uchamungu, bali alikuwa ni mwanga na alikuwa ni mchawi. Hili pia mulifanyie kazi Waislamu. Wallahi huyu mtoto anastahili kusaidiwa. Mnasemaje? Tusifurahie tu kama filamu tukawaona tukamuona namna alivyokuwa hodari, kila kizungumza analia, mwisho anatoa wasia ambazo pengine mimi na wewe tukiitwa kuzitoa hapa hatuwezi kutoa. Wameibiwa hawa Waislamu wa Dodoma, wamewachangia mpaka wamefika Dar es Salaam, hatujui wanakula wapi, wanalala wapi. Matibabu sasa hivi hata kama ni ruqya, kisomo kweli ni bure, lakini kuna vitu vingine mashekhe hao wanaowashughulikia lazima watanunua mafuta ya zaituni, asali, maji ya kunywa, ya kuoga, ambaye ana kisomo ndani yake. Hayo hayaokotwi. Ameniambia huyu ni jambo la furaha, naomba mkae, ni jambo la furaha kwa wapenzi wa vetenari wakae. Wallahi nilijikuta hizi nywele za malaika wanaziita hizi zilisimama. 50 iliyopigwa simu hapa. Muumini huyo hatumjui ni nani, hakusikiliza kwa kina. Allah amlipe mara mbili yake, na kile aliyotoa amlipe mara mbili yake. Bana, kamata 50 hiyo. Ndugu zangu Waislamu, katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefika sehemu, huyu ni imam katika msikiti. Waislamu kwa wamemtuma, wanamsumbua aje mpaka vetenari aione hiyo vetenari. Msikiti wenyewe ni mdogo kama unavyoona, unaingia watu 160 mpaka 70. Sema nje ndio unaweza kufika hata 1000 kasoro kidogo. Ananiambia hivi, imefika sehemu huko Tunduru watu wanakodisha holi, si kuangalia Manchester na Liverpool, kuangalia khutba za vetenari. Kiingilio mnajua mpira imepigwa bao. Atasema mwenyewe, shehe wasalimie kidogo, waambie hilo tu, mengine tutazungumza mimi na wewe. Hebu msikizeni huyu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Mustafa Athman Masudi, natokea katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Tunduru, katika kijiji cha Nakapanya. Insha Allah, kwa neema zake Mwenyezi Mungu, kuna mfanyabiashara mmoja pale wilayani Tunduru. Yeye ni muuzaji mzuri wa spea za pikipiki, lakini anajitahidi kila anapokuja hakosi kutuchukulia mikanda ya wahadhiri, hususan mikanda ya Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na Othman Maalim, na hii imekuwa ni sehemu katika biashara yake. Lakini kwa umuhimu wa hotuba ambayo tunatoka hapa vetinari, imekuwa ni changamoto kubwa hasa katika maeneo ya vijijini, na mimi nilikuwa mfuatiliaji wa karibu mikanda ya huyu shekhe.
na kuwapelekea kule ambako si rahisi kupatikana. Kwa mara ya kwanza tulionyesha bure pale msikitini, watu walikuwa wengi mno. Tukaona basi tufanye ni sehemu ya kuombea sadaka ili tuweze kukamilisha mambo yetu. Baada ya kuzuia milango yote, wallahi ladhim, watu walisukumana, walikubali kuingia ndani kwa gharama shilingi 2500. Na hata hivyo ule mkanda, hasa mkanda ambao ulisisimua, ni mkanda ambao ulizungumzia mambo kama haya ya kiuchawi, ikionyeshwa na filamu kutoka kwa Maalim Jafar. Nadhani hata mimi nilipata uzoefu wa kumjua Sheikh Nuruddin Kishki pamoja na Sheikh Abdallah Masawe na Sheikh Jafar, lakini kupitia kwenye hiyo mikanda. Leo nashukuru alhamdulillah, aliyokosekana Maalim Jafar, lakini Sheikh Nuruddin pamoja na Sheikh Masawe niliwaona bila ya mtu kuniambia ndiye huyu, kutokana na kuona katika zile CD. Sasa basi, pamoja na mambo mengi ambayo yamenifanya nije, nachelea kutokana na muda itakuwa hautoshi, lakini namtaka radhi shekhe wangu tupate angalau dakika 5 kunong'ona mambo muhimu ambayo nimetusukuma nije, na tukitegemea kwamba uwezekano na ukamilifu wa hayo itatokana katika membari hii tukufu, membari ambayo imetangazwa kwamba ni membari pekee ambayo inamruhusu yoyote ambaye hana membari. Kupitia hayo basi, nimeona kwamba kwa leo niishie katika hatua ya kujitambulisha, lakini kama Mwenyezi Mungu atatuweka basi mnaweza kufahamu kwa undani nini kilichonileta, mambo gani tuyafanye, ili mradi ujumbe ufike maeneo ya kule vijijini ambako mimi nakotokea. Kama hiyo haitoshi, basi siku moja nikiwa pale pale Nakapanya, alikuja mgeni mmoja kutoka Msumbiji, kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya dawa sana katika sehemu za Msumbiji kule wananifahamu. Kwa hiyo kila anayekuja kutoka Msumbiji sharti afikie nyumbani kwangu kwa anwani yangu. Mpofika yule bwana anatimka kwenye gari kwa ndo tayari ushafika muda wa swala. Akaniambia eu quero voltar na mushkita. Yaani mie naona sasa hivi twende kwa msikitini.
Hebu subiri. Maana hapo umeniacha kwenye mataa kidogo. Hapo si umeongea kitunduru tunduru hapo. Hebu ulisemaje shekhe?
Yule bwana ananiongelesha kwa lugha ya Kireno, anasema eu quero voltar na mushkita. Yaani mie napenda tukaswali msikitini. Nikamwambia basi twende zetu. Tulipofika msikitini ananiuliza sasa, Shtao ndi Sheikh Nuruddin Kishki yuko wapi sasa katika hawa Sheikh Nuruddin Kishki? Nikamwambia ni kweli, lakini mpaka kumpata mahala alipo huyu bwana mimi mwenyewe naishia kumfahamu tu kwa kuangalia kwenye CD, lakini itakuwa vigumu kwamba tutaweza kumuona leo Sheikh Nuruddin. Hii inaonyesha kwamba hata kule waliko, kwa sababu Msumbiji kuna maeneo mengine Kiswahili kinafahamika vizuri, hususan katika wilaya za Mueda hizi mpaka wapi wapi kule kule kote kule Kiswahili kinafahamika, unaweza ukasimama ukazungumza na mkafikia kuelewana vizuri. Kwa hiyo bwana huyu alijenga hamu na mapenzi kabisa kwamba tungeswali katika msikiti wa Sheikh Nuruddin Kishki, akitegemea kwamba atapata ujumbe live kuliko vile anavyoona katika CD. Hii inaonyesha kwamba hata kwao wana uzoefu wa kutazama hizi CD.
Kwa yeye alikuwa anadhania kwamba mimbari ya veterinari iko Tunduru.
Inshallah. Kwa desturi za watu wa Msumbiji, wao wanachukulia Tanzania yote ni Dar es Salaam. Kwa hiyo kila anapofika anasema ni Dar es Salaam hii. Kwa sababu wakati ule Radio Tanzania Dar es Salaam, Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa hiyo anachukulia Tanzania yote ni Dar es Salaam. Kwa ndugu zanguni, labda mimi niishie hapo. Nashukuru sana kwa kutambuana kama hivi, lakini kama nilivyokuambieni nitajitahidi kuzungumza na mashehe zangu alafu tufikie ukomo wa elimu.
Waislamu, hii ni neema miongoni mwa neema za Allah, na nyinyi ambao mnaipata veterinari live kwa kweli.